Basi nitamwalika sasa Padre mpya aweze kutambulisha wageni, wazazi, na basi mkaribisha aweze kujongea hapo mbele.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wapendwa ndugu zangu, nimepewa kazi moja ya utambulisho. Nimepewa kazi ya kutambulisha na kusema neno la shukrani. Kwanza ningependa niwatambulishe kama alivyosema mkuu wa shirika Baba Festo Liheta kwamba tulianzia Morogoro na hata wale wazee wetu kila mzee Kamili na marehemu mzee Rui walishawahi pia kufika huko Bunduki. Sasa kwa namna ya pekee ningependa niwatambulishe Baba Paroko wa parokia Mtakatifu Lambert kule Bunduki, Padre Hemili Mikwego. Kwa mara ya kwanza watu niliposema kwamba natokea parokia ya Bunduki, watu wakauliza Bunduki ya namna gani? Padre Mikwego, tafadhali naomba uje nimalizie hiyo kesi. Nina kesi. Yeye atasema ni bunduki ya namna gani ili tuwe na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Raha sio raha. Anapendeza hapendezi. Msitishike na neno bunduki. Bunduki ni jina tu. Tena bunduki yenyewe inawezekana ina hewa au upepo, haina risasi. Asili ya jina hilo, basi jina hilo lina nadharia nyingi, lakini iliyopo kule ni hii. Asili yake ni neno bundiki. Bundiki, bundiki. Watu wakashindwa kutamka bundiki, badala yake wakaichukua hiyo bunduki. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana tarehe 6 ya mwezi wa pili kwa misa ya shukrani.
Asante sana. Sasa baba amemaliza utata na ametukaribisha tarehe 6 mwezi wa pili kule Bunduki. Kwa hiyo msijali. Kwa tarehe 6 mwezi wa pili wapi? Bunduki. Ni Bunduki. Hii Bundiki ishasahaulika sasa. Kwa namna pekee ningependa niwatambulishe wazazi wangu, baba na mama, Mzee Athanas Paulo na Mama Consolata Patrick. Asanteni. Asanteni, kaeni tu. Niwatambulishe wanafamilia. Kwanza wale ambao tumezaliwa pamoja. Kwanza dada yetu mkubwa Ana Athanas. Simama ulipo, wapungie mkono haraka haraka. Anafuata kaka yetu mkubwa Paul Bwakila. Anafuata dada anaitwa Happiness Mlali. Anafuata anaitwa Patrick Bwakila. Anafuata anaitwa Alex Bwakila. Yuko njiani, yuko safarini. Na wa mwisho wetu last born au ni pacha wangu anaitwa Kevin Bwakila. Ningependa kuwatambulisha baba zangu, baba mkubwa Mzee Polycarp Matei na baba mdogo Mzee Fabian Paul. Ningependa kuwatambulisha shangazi zangu wote waliokuwa hapa. Namuona Antoneta, namuona Mama Joni na wengine. Ningependa kuwatambulisha mama zangu wadogo na wakubwa ambao wako hapa, siwezi kukumbuka wote. Ningependa niwatambulishe dada zangu na kaka zangu ambao ni watoto wa shangazi ama watoto wa mjomba ama baba mdogo ama mama mdogo. Kwa umoja wenu naomba msimame. Kwa namna ya pekee kaka Atanas Wakila, nimekuona, yeye alisafiri usiku kutokea Tawa huko Matombo na amefika. Asante sana kaka. Kwa namna ya pekee ningependa niwatambulishe kwenu mama yangu mlezi. Yeye alinikuta parokiani nikiwa kijana kadogodogo kabisa pale Dovya, lakini hakuniacha, akaendelea kunilea mpaka hivi leo. Mama Kalinga na baba Kalinga kama mpo. Kwa namna ya pekee ningependa niitambulishe familia yangu nyingine ambayo nimeipata hapa Goba. Kule Bunduki mkienda mtaambiwa, kati ya mila moja nzuri ya Waluguru ni kwamba ukienda kuoa kule unapewa na ardhi na nyumba na kila kitu, unakaa huko. Sasa babu yangu mzaa mama, yeye alitokea upande mwingine, sehemu inaitwa Songa, akaenda Bunduki, akamuona bibi, akampenda, na mambo ya kanisa yakafanyika na wazee wakakubali. Kwa hiyo akapewa shamba na nyumba, akakaa huko, ndio kina mama wakazaliwa. Sasa kwa sababu alitoka mbali, ndugu wengine hatukuwajua. Bahati nzuri nimefika Goba nikakutana na familia moja. Katika kuuliza, kumbe wanatoka kule ambako babu yangu mzaa mama alitoka. Nayo ni familia ya Mama Mtego na watoto wake wote kutoka Goba. Naomba msimame. Asanteni sana. Kwa namna ya pekee niwatambulishe masista ambao wamekuja, ambao wenyewe ni wazaliwa wa parokia ya Bunduki. Naomba msimame, Sista Demetria, Sista Benedikta, Evarista na Religia. Hawa ni baadhi ya masista ambao wanatoka parokia ya Bunduki. Kwa namna ya pekee ningependa niwatambulishe kwenu wale ambao nilisoma nao kuanzia chekechea kama wapo, shule ya msingi nilisoma nao shule ya msingi, namuona Ponsian maeneo fulani, wale nilisoma nao Olevo pale Temeke sekondari, nilisoma nao advance pale Kibasila wapo, pamoja na walimu wote ambao wamenifundisha. Na kwa namna ya pekee pale ambapo nililelewa parokia ya Mtakatifu Karolwanga Yombo Dovya, ningependa niwatambulishe umoja wa vijana Yombo Dovya. Niliwahi kuwa kiongozi wakati huo. Wapendwa ndugu zangu, nitumie pia nafasi hiyo kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye kama Petro anavyokiri kwamba hakika Mwenyezi Mungu hana upendeleo, bali katika kila kabila, kila taifa, wale wote ambao wanamcha Mungu kiaminifu, yeye huwaita kwake. Kwa tunamshukuru sana kwa zawadi hii ya wito na kwa zawadi ya daraja hili takatifu la upadre. Nipende pia kumshukuru Baba Askofu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye wakati wote tulikuwa tukikutana sehemu mbalimbali katika utume, alikuwa akinitia moyo na hata kuniongoza hata pale ambapo wakati mwingine ikiwa shemasi unashindwa kufungua vitabu, yeye alikuwa ananisaidia kufungua na hata kukubali kunipatia daraja ya ushemasi wakati ule, na leo hii kunipatia daraja takatifu ya upadre. Asante sana Baba Askofu. Kwa namna ya pekee nimshukuru pia Father Vincent Mkwaji. Kwa kweli nikiri waziwazi, huduma ya kishemasi Pengine ningekuwa nateseka sana kama Baba Chancellor asingekuwepo. Yeye alikuwa mwalimu wangu wakati wote, wakati nafanya huduma ya kishemasi. Asante sana Baba Chancellor Father Vincent Mpwaji. Nimshukuru pia mkuu wa shirika Padre Festo Lieta pamoja na baraza lake ambao walipokea maombi yangu katika kila hatua nilipokuwa naomba, na wao waliona kwamba ninafaa kuendelea mbele. Ninawashukuru sana. Basi Mungu mwenyewe azidi kuwabariki na kuwaongoza kwa Roho wake Mtakatifu. Nipende kuwashukuru wanashirika wenzangu wa shirika la Mtakatifu Kamili, kuanzia wanafunzi ambao wako kule Morogoro, wanashirika wote, na hasa ndugu zangu ambao nilikuwa nikiishi nao katika parokia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia, kaka Joseph Mashauri na kaka Goodluck Pandula. Kwa kweli hawa walinisaidia pakubwa sana. Hata zile nyakati ambazo napata mshtuko wa moyo, wao walinishika. Asanteni sana. Niwashukuru pia mapadre wote ambao wameungana nasi siku ya leo, ambao wamekuja kunisindikiza, wamekuja kunipokea katika daraja hii takatifu. Asanteni sana. Kwa namna ya pekee nimshukuru Padre Erasto Kamugisha wa shirika la Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye nilisafiri naye katika kipindi cha jangwani, kipindi cha sala na tafakari, katika kujiandaa na kupokea daraja hili takatifu. Nilikuwa naye tangu Jumapili mpaka jana usiku aliponirudisha hapa parokiani. Asante sana Father Kamugisha. Niwashukuru pia wamisionari wa Konsolata. Nilikaa kwao kwa siku hizo 6. Kwa kweli wao walinikirimia pakubwa mno, hata nashindwa kusema. Asanteni sana wamisionari wa Konsolata waliokuwepo na huko walipo, salamu ziwafikie. Niwashukuru sana wazazi kwa walioyafanya, hasa wazazi wangu baba na mama, kwa jitihada yote walioifanya tangu mwanzo hata ninasimama na kuzungumza, na hata kukubali kwamba mimi niwe mtawa. Sikuwaambia mpaka baada, zamani walikuwa nawaambia, lakini wakati naandika barua ya kuomba shirikani sikuwaambia. Nilikuja kuambia baada ya kuitwa kwende kwenye hatua ya kwanza ya Come and See, ndipo nilipowaambia kwamba mimi niliandika mahali fulani na sasa nimeitwa. Wao hawakusita, wakasema nenda, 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 usiogope. Kwa nawashukuru sana kwa maneno yenu ya faraja, hata mpaka sasa hivi nimeweza kufikia hapa. Nimshukuru sana mama yangu, Mama Kalinga. Yeye tangu aliponijua kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa mdogo hakuwahi kuniacha. Alinisukuma, alinibeba na kunishika mpaka kuweza kufikia siku ya leo. Niwashukuru ndugu zangu, jamaa na marafiki zangu wote ambao wao wamekuwa sehemu kubwa sana na mchango mkubwa katika maisha yangu hata sasa. Niwashukuru pia walimu ambao walifanya kazi kubwa ya kunifundisha. Wengine sisi tulikuwa ni watu slow learner, lakini walijitahidi mpaka nikaweza. Na hasa walimu wa shule msingi kokote walipo, Mwalimu Furuge, Mwalimu Slau, Mwalimu marehemu Janet Timon pamoja na Mwalimu Restuta Martini. Siku ambayo nikifeli, hao walimu walikuwa wananichapa barabara wakisema kwamba tunahitaji uwe padre. Nashukuru sana zile fimbo ingawa zilinichubua na kuniliza, leo nimekuwa padre. Asanteni sana kokote mlipo. Niwashukuru pia walimu wote ambao wamenifundisha katika seminari pale Consolata Nairobi Kenya, pamoja na walimu wa pale Jordan Morogoro. Pia niwashukuru viongozi wote wa halmashauri ya baraza la walei katika parokia zetu ambazo Wakamiliani tunafanya utume, kwa ushirikiano wao na kwa maongozi yao pale nilipotumwa katika parokia zao. Basi ninawaomba sana, nitakapokuja tena, mkuu wa shirika atakaponituma, nami niko tayari kuja huko nitakapotumwa. Sijui ni wapi, lakini niko tayari kuja huko. Niwashukuru pia kwa namna ya pekee. Kuna watu wanaitwa watumishi wa mapadre ama wapishi. Wakati mwingine unatoka utume ama unatoka shule umechoka na njaa inauma, mwili unadai.
Yaani ukifika mezani chakula unakikuta kiko mezani. Na wenyewe wamefanya kazi kubwa, wamefanya sadaka kubwa sana ya kuweza kufanya haya yote. Kwa namna pekee nawashukuru sana wale wote ambao wanatusaidia katika nyumba za mapadre. Namuona dada Catherine, dada wa Muhimbili na wengine wote ambao kote mlipo. Asanteni sana. Kwa namna ya pekee nipende kuwashukuru wanahabari ambao wamekuja na kutangaza habari hii, hasa wanautume wa Radio Maria. Nilikutana nao pale Bunju, tulikuwa wote, na jana walinisurprise sana. Waambie nimeshukuru sana, ninaendelea kushukuru watu wa Radio Tumaini na TV Tumaini, watu wa Jugo Media na Speedlight. Nawashukuru sana kwa yote. Kwa namna ya pekee niwashukuru marafiki zangu wa ujanani na wa uzeeni, kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu BMM kutoka pale Gombeshuka kwa kunisindikiza. Sikutegemea kama mngekuja namna hii. Asanteni sana. Mungu awabariki katika utume wenu. Na niwashukuru ninyi nyote ambao mmekuja leo hii kuungana pamoja nami katika kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya daraja takatifu la upadre. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Padre Mpya kwa utambulisho huo na kwa neno la shukrani.